Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tawadha'tum fabda'u bimayaminikum. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawadha'tum, mnapotia udhu, mnaposhika udhu, fabda'u bimayaminikum, anzeni pande zenu za kulia. Idha tawadha'tum, mnaposhika udhu, fabda'u, basi anzeni, bimayaminikum, pande zenu za kulia. Akhrajahu al-arba'a, wameitoa hadithi hii maimamu wa nne, wa sahahu Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima ameiweka kwenye daraja ya usahihi. Hadha alhadith akhrajahu aidha Ahmad wa Ibn Hibban wal Baihaqi wa zada fihi. Ibn Hibban na Baihaqi pia wameitoa hadithi hii, lakini imekuja katika, wamezidisha lafdhi wa idha labistum, kwamba idha tawadha'tum fabda'u bimayaminikum wa idha labistum. Imezidi kwa lafdhi hii kwamba mnapotia udhu na kushika udhu anzeni kuliani kwenu, wa idha labistum, na vile mnapovaa pia anzeni kuumeni kwenu. Qala Ibn Daqiq al-Eid huwa haqiqun bi an yusahiha, ni haki kuisahihisha. Wa hadha alhadithu yufidu ba'd ma afadat hadithu Aisha sabiq, hadithi hii inafidisha yale yale yaliyofidishwa na hadithi ya Aisha iliyotangulia. Fahahuna au fahimna al-amra bilbad'i, tumefahamu jambo hili kwamba kuna usunna wa kuanza bilmayamin, sehemu za kulia, fil wudhui, katika kutia udhu. Wa hunaka alhathu ala albadi bilyamin fi kulli karim, vile vile kuna mahimizo ya kuanza kuliani katika kila jambo jema. Wa yusrafu al-amru anil wujub, lakini jambo hili linaondolewa kwenye wajibu huna, au wa yusrifu al-amra anil wujubi huna qawlu Aisha, jambo hili linaondolewa kwenye wajibu hapa na kauli ya Aisha radhiyallahu anha fil hadithi sabiq, katika hadithi iliyopita. Yujibuhu, neno yujibuhu katika hadithi ya Aisha inaondoa uwajibu kwamba jambo hili ni wajibu kuanza kuliani, linabakia kuwa ni jambo la nini? La sunna, kwa sababu hadithi zilizokuja huku mbeleni, idha tawadha'tum fabda'u bimayaminikum, maana yake ilikuwa ni imekuja katika usulubu alwujub. Fabda'u ni fi'li amri, wal amru yaqtadhi alwujub, kwamba ni wajibu. Lakini kwa hadithi ya Aisha iliyotangulia kwamba kana yujibuhu tayammun, hii inaondoa swala hili katika wajibu na inalibakisha swala hili katika nini? Katika usunna. Maana yake kama mtu atatia udhu tofauti na kuanza kuliani, basi kuna khilafu ya wanazuoni kwamba udhu umetimia au haukutimia. Tumeelewana eh? Lakini wengi wanasema udhu upo na mtu atakuwa amekosa fadhila. Wallahu aalam, kwa sababu jambo limekuja katika usunna. Lakini kufuata utaratibu ni bora zaidi, tuachane na hizi khilafu za wanazuoni. Tumeelewana eh? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amemtamkisha mtume wake kwa vitendo na kwa kauli katika jambo hili. Haikupokewa kwamba mtume alianza kuosha mikono wa kushoto, mkono wa kushoto au mguu wa kushoto. Alidumu katika kuanza kuliani vile vile mpaka kufa kwake. Maana yake na sisi tusiingie kwenye khilafu hizi za wanazuoni kwamba siku ukaja nayo ukaanza kuosha kushoto. Kama itatokea dharura hiyo itakuwa ni dharura, wallahu a'lam.
Kwa hiyo jambo hili si wajibu kwamba mtu atakapokuwa ameliacha ameacha wajibu, bali limebakia katika usunna kama ambavyo imekuja katika hadithi ya nani? Ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Tunafidika nini na hadithi hii? Awalan, istihbabu albad'i bil yamini fil udhu, sunna ya kuanza kuliani katika udhu. Ni sunna kuanza kuliani katika kutia udhu. Lakini vile vile katika mambo mengineyo ambayo kama tulivyoeleza kwenye hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha.